Sawa, lakini maswala hayo ni ya kukaa mkayaongea, sio kwenda kumdhalilisha kama vile kazini kwake.
Kile nilichomfanyia pale, ile ni trailer. Picha kamili inakuja. Hivyo unajua maana ya kuchimbwa? Usiku mzima ananichimba tu bure. Kanichimba anavyotaka yeye. Asubuhi anaondoka ananiachia mimi 2000, inanisaidia nini? Na alivyokuwa na sifa sasa. Baba ana sifa yule. Anapanda anashuka, anapanda anashuka. Yaani kama vile anakaza kitanda cha kamba. Alafu asubuhi ananiachia mimi 2000. Ninatetemeka njia nzima utafikiri na mwadegedege inahusu. Ile trailer. Yaani ajipange, ajue kabisa kwamba la ya kumchimba mtu lazima umhudumie. Habari ndio hiyo shoga yangu. Sikiliza du. Hapa udugu mimi naenda nyumbani. Nitakapofika nyumbani kitakachojiri, simu yako naomba iwe hewani. Sio kama asubuhi nilipopata shida kukutafuta, simu yako iwe hewani. Uzi mmoja tu udugu wangu. Sasa hivi atanijua mimi nani. Kama mwanzo nilikuwa namuona ananiona mimi mpole, sasa nimeamka. Si unajua?
Haya.
Mwaka nitamfanyia shengesha mpaka adabu imshike.
Pole.
Asalamu alaykum sheikh. Mjomba vipi? Nakuaje? Biashara vipi mjomba?
Biashara sio mbaya sana. Nimeuzauza hizo zimebaki hapa tatu na hizi mbili za jana. Na za leo hizo nimetoa box mbili.
Kwamba mauzo ya jana na ya leo hesabu zake zikoje?
Zilizoisha hapa nilikuwa nataka mpaka nimalize box hizo hapo tatu na hizi mbili. Ndio nipige hesabu kabisa nikuletee chati.
Sasa hizi si zipo? Si hazijauzwa?
Hizi zijauzwa.
Basi fanya hesabu ambazo zile ulizouza, tuangalie hesabu yake ikoje. Lakini inaonekana mjomba, usifanye masiara kwenye mambo ya biashara. Biashara zenyewe kwa sasa ni ngumu sana. Sasa utakapokuwa unafanya biashara alafu hazieleweki inakuwa inazaliwa sio fresh mjomba, sawa?
Basi
Kwa hiyo fanya biashara kwa weledi, kuwa makini katika biashara zako, sawa bwana. Na kikubwa tunza pesa, sio ukawa unaingia katika michezo ya kuchezea chezea pesa mjomba. Basi fanya hesabu ili tuweze kujua kwamba tumefikia wapi mjomba, sawa?
Basi sawa, tuonana baadaye.
Sawa mjomba. Wauzie.
Karibu.
Asante, pole na kazi.
Nishapoa.
Vipi biashara inaendeleaje?
Biashara ndo kama unavyoona. Bado na ganga ganga hapa. Ila namshukuru Mungu.
Bado kupitia hapa. Maana nataka tuondoke wote hapa.
Mimi nitachelewa kidogo. Kwa kwenda saa hizi sio rahisi. Kwa sababu hata hivyo nataka nikafate mzigo Buguruni.
Yaani wewe unaenda Buguruni hujanipa mimi taarifa yoyote.
Sasa unaona hapa mzigo umepungua, unafikiri nitaenda lini mimi? Inabidi nifuatilie mzigo, niongeze mzigo hapa.
Kwa hiyo taarifa za juu juu tu. Hata kama nimekuruhusu biashara ndio ufanye kama hivi. Yaani ukitaka kuondoka unaondoka tu.
Sina maana hiyo.
Ila nini?
Mbona kwa mkali hivyo? Hii ni biashara, kumbuka umeniruhusu mwenyewe. Unataka nirudi nyumbani na nakutoka kule mbali. Bwana nifuatilie mzigo kabisa. Nikiuweka hapa mimi nitarudi.
Sasa sikilize, nipe funguo.
Kilichokurudisha saa hizi kitu gani?
Yaani mtu karudi nyumbani kwake unamuuliza mbona saa hizi?
Sio kawaida yako. Hujawahi kurudi muda huu na ndio maana nakuuliza kwani nimekosea wapi?
Hamna, nimekumisi tu mke wangu.
Umenimisi eh? Hongera. Umo kwenye mfuko umeweka nini?
Wewe una haraka.
Kwa nini kuuliza nimekosea wapi? Au sio vya kwangu labda kuna mtu mwingine ambaye unampelekea? Ha? Au umeongwa kwa ulipotoka?
Yaani mtu akisema rudi mapema aje kuongea na mkewe imekuwa kesi. Ukisema uchelewe, umechelewa, umechelewa wapi? Wewe unataka mimi nifanyaje?
Haya yote unayataka wewe. Kwa sababu mimi nimekuuliza kiutaratibu tu jamani. Ungejibu lake wa kwako nipe nipokee. Sio changu sema sio changu. Kosa langu liko wapi? Hebu nipe huo mfuko basi. Nipe nione jamani, tunatazamana vipi unanitazama hivyo? Baba una shida wewe? Kwa hiyo mwenyewe ndio umejibebelea ukaona hii zawadi ndio inamfaa mke wangu sijui ya Rabi, eh? Njia nzima huko tena umepita unavimba kidume lijali. Umebeba mzigo unapeleka kwa mkeo huu. Hiki. Ai. Sasa hiki cha maana hapa kitu gani jamani hapa? Kitu cheusi kaa usiku wa balaa hiki.
Yaani wewe una shukrani kabisa yani. Yaani kuna wenzio wanalilia mtu mumewe akitoka kazini abebe tu japo ndizi. Yaani mimi nimejitahidi.
Yaani huyo mwanamke atakayechekelea kwa zawadi hii taira sio mzima. Ila kwa mimi ambaye mzima nimekamilika na akili yangu timamu, siwezi nikachekelea hiki.
Unajua mke wangu, unajua simulia sana kakaangu. Mambo unayofanya sasa hivi na kama kabadilika sana. Nashindwa kuelewa nini kinachoendelea.
Kwa nini unasema hivyo?
Namuona tu kuna mabadiliko sasa hivi anayo.
Ulishamuuliza chochote labda?
Ni kweli mimi sijamuuliza chochote. Mimi nashindwa kumuelewa kabisa. Yaani mtu ambaye sijui anafikiria nini.
Lakini mume wangu huyo ni mtu mzima, anajielewa.
Ila tuachane na yeye kwanza.
Kuna jipya lingine?
Unajua kwenye maisha haya kuna watu wanapitia shida kubwa sana. Wanapitia shida, shida na shida. Mfano mzuri leo kipindi naelekea kazini. Nikipita sehemu nakuta mtu akanisimamisha na bajaji yangu. Mimi nilimdharau kwanza, lakini kama kitu kimeniambia simama msikilize. Basi nyumbani kaenda. Ambia bibi mdogo wangu, ambia na mgonjwa. Na mgonjwa yeye wapi nyumbani? Basi mimi kabla tu niende pale. Aisee, hali nilikuta pale. Ni hali ambayo hairidhishi kabisa yani.
Ndio maskini.
Yaani leo iliniuma sana, yaani niliumia vibaya mno. Kwanza nikamwonea huruma mgonjwa, pia nikamwangalia yule mtoto. Aisee, niliumia sana moyo wangu.
Maskini. Kwa hivyo kufanya
Kwa hiyo nikapeleka hospitali. Nikampeleka pale nikawaacha pale. Kwa hiyo mimi naamini hadi sasa hivi yule pale bado anahitaji msaada tena mkubwa sana. Jinsi nilivyomwangalia pale, sidhani kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza kutoa msaada.
yaani Mungu, jinsi Mungu alivyokubariki akakupa moyo safi, unastahili tu kuipokea zawadi, maana ni baraka. Wamepita watu wangapi? Lakini umekuja kuchaguliwa wewe. Huwezi jua Mungu amemleta malaika kwa njia gani. Kwa hiyo usichoke, kama hivyo ulivyosema kwamba inabidi umwangalie, Ni vizuri.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Nizani nikatisha tamaa kwamba usifanye hivyo bwana, sijui na nini. Unajua sijakosea kuchagua eh. Yaani nilikuwa nawaza kwamba ningetaka kufikishia ujumbe, afu kaniambia achana naye. Yaani hivyo yani.
Haipendezi kwenye maisha, natakiwa tusaidiane na hujui malaika anakuja kwa njia gani.
Ni kweli, afu jue kinivuta picha kwamba kuna ngapi wamepita pale. Lakini hajawasimamisha, inawezekana kuna wengine wamesimamishwa wamepita tu hawajamsikiliza. Lakini mimi kwa imani yangu nilikuwa nayo. Ya, ndio hivyo.
Wewe nakupenda sana mume wangu.
Kweli. Hapa kesho asubuhi ni mapema sana itabidi niwahi.
Sawa, usingizi.
Umechoka eh? Mashallah.
Tulale bwana.
Ndio ukojoa.
Shaanza mpaka choo kitaja.
Wewe nawe bwana. Toka. Chanzo korofi wako.
Taki.
Nakufinya nini? Niache bwana. Mzee ondoka, umesikia?
Naomba unisamehe mpenzi wangu.
Sema toka nje ondoka.
Naomba unisamehe.
Toka nje ondoka, nimekwambia toka nje.
Naomba unisamehe.
Toka ondoka, nimekwambia toka nje.
Nisamehe mpenzi wangu, sitarudia tena.
Toka nje. Toka nje nimekwambia.
Naomba unisamehe please.
Toka nje, toka nje. Naomba toka nje. Toka nje.
Naomba unisamehe mpenzi wangu, nisamehe, sirudi tena. Wallahi sirudi tena. Sirudi tena babangu, nisamehe please, naomba nisamehe.
Usishike wewe. Naomba uondoke.
Usinifanyie hivyo, mimi nakupenda, naomba nisamehe.
Niache, nimekwambia niache ondoka.
Naomba nisamehe.
Nikwambie.
Nakupenda babangu.
Ukiendelea kubaki hapa, tunazidi kutafuta matatizo.
Mimi nakupenda, naomba nisamehe.
Niache. Niache nikwambia.
Nakupenda, naomba nisamehe.
Ondoka wakuu.
Naomba nisamehe. Please.
Naomba uondoke ndani kwangu.
Nakupenda.
Ukiendelea kubaki hapa, unaendelea kuharibu matatizo yako.
Nakupenda, naomba nisamehe. Mimi nakupenda Ali. Ali. Ali, nakupenda. Ali. Ali. Nisamehe. Nakupenda, nisamehe, nakupenda. Ali.
Begi lako huko. Toka nje.
Ali. Nisamehe. Nisamehe. Ali, Ali, nakupenda, naomba nisamehe, please. Please, nisamehe mimi.
Sikia. Hey. Ah, mimi nakuja, umesikia? Eh, mimi nakuja kaka. Kuna kazi nilikuwa naimalizia mara moja hapa. Oya, sikia mwanangu, oya, nisubiri dakika kadhaa, nafika muda si mrefu mwanangu hapa.
Sasa mume wangu ndio wima wima hivyo na hiyo chai, si utaungua?
Wangu, haya ndo maisha yetu. Yaani ukiambiwa ufike eneo la tukio kwa muda ambao uliotajwa pale, inatakiwa ufike tena kwa haraka.
Hata kama huyo mgonjwa wako wewe utamkuta tu kwa wakati. Kunywa chai taratibu, usije ukaungua.
Kaka, hebu nishikie kwanza.
Tena.
Ngoja mimi niwahi mke wangu. Sasa hizi kaka.
Sasa hivi.
Kaka nakusalimia. Ona kama sielewi. Kwa nini kinachoendelea? Basi sawa, mimi niwahi kwanza basi.
Sawa ndo kazi. Haya.
Leo nimeukamata leo.
Sasa unanizalilisha rafiki yangu.
Nakudhalilisha nini? Nakudhalilisha nini nakuuliza?
Niachie basi tuongee kwanza.
Tuongee kitu gani? Uliponikimbia mimi wewe guest kule, ukaniacha bila hela, ukakimbilia kwenu, ulitegemeaje? Leo sikuachi mpaka unipe hela yangu.
Sasa ngoja basi kwanza, huku ni kunizalilisha.
Hujalana wewe. Ningoje kitu gani sasa nachotaka kusubiria mimi? Nataka hela yangu.
Hela subiri, mimi nitakupa.
Nimekwambiaje? Ukitaka mimi nikuache unipe hela yangu.
Niachie hela nitakupa. Haya mambo ya kuongea.
Yaani hapa sikuachi mpaka hela yangu toe.
Oh.
Ndio nakwambia. Nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Uliponilala mimi guest, ulitegemea kivipi yani? Ulitegemea mimi nipatie wapi hela?
Nisikilize basi kwanza.
Nikusikiliza kitu gani? Mimi nataka hela yangu, usinichanganye.
Sasa mimi sikwambia kwamba
Mimi nataka hela yangu bwana wewe. Nikusikiliza nini wewe? Nataka hela yangu nimekwambia. Wewe mjinga nini wewe?
Vipi tena ndugu yangu?
Vimeo hivi bwana. Unajua tena?
Kama kawaida yako mzee wa mizoga.
Ndugu yangu, vimeo ndio hivi anatukuta tunadhalilika. Wewe kama hivi rafiki yangu fanya mazingira nini? Mimi fresh baadaye nakucheki. Si unajua tena?
Kama kawaida yako.
Sio kama kawaida. Sema kama kawaida hivyo nakosea.
Shingapi unadaiwa?
Namdai 20,000.
5 tu. 20 wapi na wewe?
20,000 wewe. Ina maana mimi nilale usiku wote wala mpaka asubuhi nipe 5,000, una adhimu nini? Nataka 20,000 yangu. Mwanamke kama mimi, mtoto wa Kimakonde, unipe 5,000. Unaadhimu nini wewe? Nataka 20,000.
Wewe kaka kama mwanao wewe piga piga tu hapo kwanza.
Wewe naye kipele kweli wewe. Yaani ndevu hizo wenzi wanazitafuta kabisa hizo msikitini, tena wanakaa safu ya mbele. Wewe midevu hiyo unaitumia vibaya, unakuja kuzalilika zalilika mtaani huko.
Ndugu yangu wakati wa kuniokoa hapa sasa kunizalisha nadhalilika kama hivi hapa tupo karibu karibu maeneo ya nyumbani huku ovyo huku. Wewe mwenyewe unajua.
Jamani, haya makelele yenu mimi siyataki, mimi nataka hela yangu niondoke.
Nisikilize basi kwanza basi. Sasa ndio niachie.
Ah bwana wewe.
Mwachie, mwachie.
Nataka hela afu nimwachie.
Ndio mwachie pesa yako, mimi nakupa, mwachie.
Nataka lete nikabidhi mkononi afu mimi nimwachie.
Shika hiyo.
Naona mnanikalisha tu. Alafu siku nyingine ukirudia tena, toa mimi.
Ndio ulichokitaka hicho. Ndugu yangu, acha kuokota okota vimeo. Ingia msikitini unazalilisha Waislamu wenzio na midevu yako hapo, unachokifanya cheo si unahangaika mtaani huko.
Dharau tu hivi. Shida mwanangu vimeo.
Ndio maana mimi nakushauri wewe uongeze mke wa pili kwa sababu utosheki.
Ya kwako yaseme unishauri mimi wewe.
Kakusovu nani leo hapa?
Achana na rafiki yangu. Karibu twenzetu hivi juu. Tutaenda kuongea vizuri.
Sikia. Sikia.
Haya mwenzetu, kimekukuta nini?
Nimeamua kudeki tu. Naandaa siku zijazo na kukuandalia mapumziko mema. Ipo siku tu utaingia kwenye laini.
Ah, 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 ah. Nongwa, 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 nongwa. Mtaani wanamjua kwa tabia zake mbaya, jali huyu wala yule, anapenda umalaya, sifa zote yani mbaya yeye, yani wizi, utapeli yote yeye. Twende nongwa, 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 ah, ah. Kweli nongwa jao kutwa kelele, unamfanya bando wako mwenyewe, unajisahau tuishi milele, una roho mbaya ni kwa kele, Kweli nongwa jao kutwa kelele, unamfanyia ubandu kwako mwenyewe, unajisahau tuishi milele, una roho mbaya yani kwa kele. Ona ndugu wanagombana, kisa nongwa yani wanauana. Kweli nongwa azali sana, unalipwa mabaya kuliko mema. Ona ndugu wanagombana, kisa nongwa yani wanauana.
Mwanamke sokwe na heshima anayemdharau paka mumewe, anapenda kuwa juu kila wakati makelele. Hana heshima eh? Hana nizamu eh? Hana heshima, hana nizamu. Hadi siri za ndani anawapa mashoga zake. Huyu dada ni msungo, ana laana za wazazi wake, ila hajajua, ila hajajua.
Eti anapiga ndele kwa vanga, usiku kwenda kuwanga, kumbe mtu wa majanga, ila kwa watu anavunga. Eti anapiga ndele kwa vanga, usiku kwenda kuwanga, kumbe mtu wa majanga, ila kwa watu anavunga. Nongwa, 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 nongwa.
Muntwe katikati bandu kiloba bonekana igongolo bapala ukubulaga bembe bapata kwago kilebe asi amisembe aba buli.